Naam, karibu sana mtazamaji wa Ayo TV. Leo tumepata bahati na heshima kubwa na ya kipekee kabisa kuja nyumbani kwa Mtume MWAMPOSA hapa maeneo ya Mikocheni. Naamini ni watu wengi mnapenda kusikia au kuyafahamu mengi kutoka kwake kutokana na ukubwa wa huduma ambayo amekuwa akiifanya hapa nchini kwetu na hata nje ya nchi. Kwanza mtumishi, hongera sana kwa huduma ya juzi ya Chako ni Chako.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Pale tukiangalia haraka haraka, labda ulikuwa ni idadi ya watu wangapi walihudhuria?
Pale kila mtu anasema anavyoweza kukisia, lakini kwa jinsi tulivyoona kama sisi kutokana na mikutano tunaifanya, si chini ya watu 200,000 kwenda 250,000. Na wengine wanasema ilikuwa nusu milioni. Sasa huwezi, actually mimi sikufika mpaka mwisho. Kuna watu ambao walifika mpaka mwisho wa mkutano ulivyokuwa, na mimi nikiwa nahubiri. Kwa kila mtu amesema alivyoona, na itoshe kusema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huo mkutano na kongamano hilo la baraka.
Baraka. Labda mtumishi, kwa watu ambao wengine wanakuona kwa sasa hivi wangependa kufahamu historia yako kwa ufupi tu. Ilikuwa ulianzia wapi, umesoma wapi na umekulia wapi?
Kwa ufupi nafikiri kwa sababu ya muda wetu leo,
Naam.
watu wajue tu mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Mungu na Mungu aliniita kutoka kwa wafanyabiashara. Nilikuwa mfanyabiashara nchini Zambia. Baada ya kutoka kwetu Tanzania nimeenda kibiashara, Mungu akaniokoa, na Mungu aliponiokoa akaniita kuwa mtumishi wake. Kwa hiyo niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya wito niliopewa, na historia yangu ni ndefu kidogo ambayo hatutaweza kuiongea kwa muda huu, lakini naamini siku nyingine tutakuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea historia yangu. Mungu aliniita, nimekaa wapi, nimejifunza wapi, na huko nyuma nimeishi maisha gani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wito huu, na kinachofanya kazi sasa hivi ni ule wito niliopewa. Yeah.
Na labda unakumbuka wakati unaanza huduma ulikuwa una waumini wangapi? Na ilikuwa wapi?
Mimi nimeanza huduma hasa kuchunga kabisa, kuchunga kanisa, nimechunga Kilimanjaro. Na nakumbuka lile eneo ambalo nilipewa kufanya kusimamia huduma, kati ya watu 40 kuendelea kidogo tu hivi. Nimekuwa pale Kilimanjaro kwa muda mrefu kidogo. Watu wengi wanajua historia yangu Kilimanjaro kabla sijakuja Dar es Salaam. Mpaka sasa huduma nyingine iko Kilimanjaro ambayo ni kanisa nilikuwa nalichunga. Na Kilimanjaro Mungu alinipa neema, tulifanya revival ambazo ni kubwa sana katika mji wa Kilimanjaro mpaka Mungu akanipa maono ya kuja Dar es Salaam.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho mtumishi kimewafanya waumini wengi wakakuamini? Maana kupata watu 50,000, nusu milioni si jambo dogo. Unahisi kitu gani kimewafanya?
Kikubwa Bwana Pasco, watu wajue kwamba ni neema ya Mungu tu. Kwa sababu hakuna ujanja wowote ambao mwanadamu anaweza akatumia kama Mungu hajakupa neema. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako, Mungu anakupa upako kwa ajili ya mavuno yake, kwa ajili ya kazi yake ya kuhamisha watu kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wa nuru. Kwa hiyo watu wajue ni neema ya Mungu na hakuna ujanja wote ambao unaweza ukatumia kuwavuta watu. Yaani hata mtu mmoja tu kumpata ni neema. Kwa hiyo watu wajue pasipo neema huwezi. Lakini neema ikiwepo, hata wewe Mungu akupa neema, unaweza kukusanya watu.
Labda mtumishi, pia ningependa kufahamu, najua una miujiza mingi umewatendea watu. Labda ni muujiza upi ambao wewe unaukumbuka na ulikugusa sana kati ya miujiza yote ambayo ushawahi kufanya ukiwa unahubiri au unaponya?
Miujiza ni mingi, na kwanza niseme anayetenda miujiza ni Mungu. Mimi ni mtumishi wake, ninatumika kufungua maisha ya watu na kuponya maisha ya watu. Na nimekuwa katika huduma hiyo kwa muda mrefu.
Na katika huduma hiyo ambayo naifanya watu wengi wameponywa. Sasa nikisema nichague ni muujiza gani ambao ninakumbuka, kwa sababu vilema wametembea, viziwi wamesikia, watu ambao walikuwa hawazai wanazaa. Sasa miujiza mikubwa mimi nadhani huwezi kuchagua, lakini ukiangalia kwenye zile clips zetu na kwenye video, kwenye TV yetu, mambo mengi yanayotendeka huwa kinacho nifanya nikumbuke siku nyingi, mara nyingi ni kliniki ya wamama wenye mimba, wale wanaotaka kujifungua na vile vile na wale ambao wanahitaji watoto.
Naam.
Ile huwa naifanya kwa mwezi mara moja. Tumeona, ndio maana ukifika pale kwetu kwenye huduma utaona kuna gari la ambulance. Ile nimeinunua kwa ajili ya kazi hiyo. Maana nakuta mama amepitiza miaka labda miaka amebeba mimba miezi 18 hazai, au miezi 12, lakini baada tu ya upako pale Mungu aliponipa neema hiyo kufanya ile kongamano, saa hiyo hiyo anataka kujifungua na inabidi abebwe akimbizwe hospitali. Mwingine mpaka anajifungua hapo hapo kwa sababu ya nguvu ya Mungu inamfungua. Sasa haya mambo mawili, mwanamke aliyepitiza miezi mingi kujifungua, lakini namba 2 ni mwanamke ambaye hajakuwa na uzao kwa miaka zaidi ya 57. Na mwanamke mmoja ambaye alikuja hajawahi kuzaa wala kupata mtoto kwa miaka 57, yani kwa umri wake, lakini bado baada ya upako akapata mimba na ana mtoto.
Miaka 57.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni muujiza. Miujiza ni mingi, lakini huo nakumbuka ni muujiza ambao nikiutafakari naona ni mkono wa Mungu. Yeah.
Na kumekuwa kuna kauli huko kwenye mitandao sana sana, ukipita utasikia Mwamposa yeye ni wakina mama tu. Hizi kauli unazisikia? Kwamba kwa kina Mwamposa umwambii mama chochote kuhusiana na Mwamposa. Na ndio idadi kubwa ya waumini ambao nadhani hata ukiwa unaona ikifika kipindi cha mahubiri wanaongoza kuja.
Yeah. Unajua wana Pasco, hakuna mahali, nenda sokoni wakina mama ni wengi.
Yes.
Nenda eneo lolote ambalo lina makusanyiko hutawakuta wababa wengi kuliko wamama. Sehemu kubwa ni wamama. Hawa watu wanawake Mungu aliwaweka ni wepesi kuitikia wanapoona jambo zuri. Lakini vile vile naweza nikawaambia watu sio wamama tu. Mimi nina kongamano la wamama ambalo linaitwa Ukombozi wa Mwanamke na Uzao Wake. Mungu alinipa ufunuo na limeponya familia nyingi. Namba 2, na kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara. Lakini nalo kongamano ambalo ukija pale hutaona mama, linaitwa Mwanaume Lazima Uwe Mwanaume, ambalo ukifika pale kuna maelfu ya wanaume. Mtu akifika hawezi tena kusema hiyo kauli kwamba ni wakina mama tu, kwa sababu ni wanaume tu zaidi ya 10,000 unakuta wamekaa wanasikiliza. Hilo ni kongamano ambalo limeponya wanaume wengi na limekuwa baraka kwa wanaume. Kwa hiyo kila mtu anaweza akazungumza kwa kwake. Najua unapofanya huduma namna hii, kama Mungu alivyonipa neema, kila binadamu anazo tafsiri zake. Kwa hiyo wanaosema kwa Mwamposa ni akina mama tu ni tafsiri zao kutokana na jicho lao. Unajua Bwana Pasco Mwakyoma, ukichukua watu vipofu watano hapa ukaambia kila mtu amguse tembo, atuambie tembo yukoje, kila mtu anatoa tembo tafsiri yake alivyo. Mwingine anasema ni sikio, tembo ni kama ungo, amegusa sikio.
Tumbo wake.
Mwingine anasema tembo ni kama kinu, amegusa mguu tu. Kwa hiyo kila mtu anatafsiri kutokana na ukubwa aliougusa. Kwa hata unaposema Bulldozer Mwamposa, kila mtu atatafsiri kutokana na eneo alilogusa. Ameona wamama atasema ni wamama. Ameona kongamano la wanaume, japokuwa na wanaume wengi hawalizungumzii kwa sababu wengi hawaamini kama wanaume wanaweza kukusanyika wengi namna hiyo. Lakini tunawaalika wanaume pia nao waje kongamano la wanaume, wataona.
Utaona.